Angalia hii nayo imekuja kufanya nini sijui. Ama wewe ndio ambaye umemtorosha huyo mtoto wako eh? Kwa sababu tulikuwa hapa tumekaa tunazungumza vizuri, huyo mtoto akaondoka eh? Mwenyekiti wa kijiji tayari alikuwa ameshaniambia kwamba anampenda huyo Rebeka, lakini Rebeka amepepea, ameondoka. Niambie we baba Rebeka, umempeleka wapi mtoto eh? Si nilishakwambia wewe, nimeshamwambia na huyo Rebeka mwenyewe wewe umekufa katika maisha yake. Umetokea wapi? Tum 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 tum, umekuja eh? Yaani watu wengine ni visirani, watu wengine yani ni sijui ni vitu vya namna gani. Yaani vikisikia mahali ambapo kuna wewe umekuja kufuata nini hapa eh? Si nilishakwambia katika huo mguu wako usitie hapa nyumbani kwangu eh? Umekuja kufuata nini?
Wewe, mtoto wangu yuko wapi? Nimesikia amekuja huko mjini, yuko na mapesa mengi. Yuko wapi Rebeka? Eh? Hajaniona baba yake kwa muda mrefu. Najua umekuwa ukimdanganya vitu vingi, lakini leo niko hapa, nataka nizungumze na huyo mwanangu. Yuko wapi? Hajamwone baba yake, hajadengue na baba yake. Wengine wanadengua na baba zao. Rebeka hajawahi kudengua na baba yake. Hajamwone baba yake, namna ambavyo baba yake anavyopendeza, eh? Namna baba yake anavyo, eh? Hebu mwambie aje na nije nimwambie kwa nini nilikuacha wewe, mwanamke mwenye roho mbaya na kisirani, kila wakati unaongea kama yani sijui kama mwanamke ambaye mashine ya cherehani. Hebu mwite mwanangu, mwite mwanangu alete hizo pesa tuje tugawane hapa.
Wapi Rebeka? Wakati nateseka naye yule bwanake alivyoponda ile kichwa kidogo, mtoto fyatuke akili, ulikuwepo wapi? Si ulisema hiyo kichwa ya Rebeka ni kama ya kwangu? Si ulikataa kama ni kichwa yako? Kwa sababu wewe na Rebeka, alafu bahati nzuri wewe Simeoni, usinicheze. Nikiwa nazaa kule hospitali, unakumbuka eh? Mama yako aliniambiaje? Nimezaa mtoto mwenye kichwa kubwa. Nikamwambia mama mkwe, huyu kichwa kubwa ni ya baba yake. Alisemaje? Nimemletea mtoto ambaye hafanani na nyie. Alafu ikawaje? Rebeka ile kichwa na ile masikio na kila kitu kikafanana na nani? Na wewe Simeon. Alafu ukaenda wapi? Ulimlea, ulimtunza, ukakimbia, ukaenda kuoa mwanamke mwingine, ukaenda kukaa mbali kabisa. Yaani ukaona kwamba sisi hapa ni matakataka. Hata kama nilikuwa naongea Simeon, ni lazima niongee. Mwanaume yuko kama kibatari, kibatari ambacho kimepooza, utambi umeingia ndani. Mimi wa kazi gani eh? Bora hata ulienda na shughuli zako. Sasa hivi ndo unamwona Rebeka mtamu baada ya kwenda mko mjini, amekuletea mapesa. Hayo mapesa ulimpatia wewe. Unajua uko mjini anaishi na nani? Unajua anaishije? Yaani umekuja tacha tacha tacha, umekuja kuchukua mapesa eh? Na hilo kichwa lako kubwa kubwa pale umetoka nalo huko, yaani hata matongotongo hujawasha. Sasa umekuja nyumbani kwangu unakuja kuniambia sijui mtoto wako yuko wapi. Mtoto gani? Mtoto gani huyo ambaye unamuulizia wewe? Huyo mtoto ana rangi gani? Ni nyeusi, ni nyekundu, ni blue ama ni kitu gani? Ha? Alafu wewe mzee utakuwa ni mshirikina wewe. Hebu fanya utoke. Fanya uende. Usinipotezee muda wangu kama huyo takataka mwenzio ambaye ametoka hapa. Na kama unamtafuta huyo Rebeka, nenda kamtafute huko. So unakuja kunipigia kelele. Hapa nyumbani kwangu hakuna Rebeka. Umesikia? Huyo mtoto wako hayuko hapa nyumbani kwangu. Tafuta sehemu nyingine.
Yaani mwanamke una hasira, una hasira. Hiyo hasira ambayo umebeba ni ile hasira ambayo nilikuacha nayo. Mimi ningepeleka wapi mwanamke ambaye wa design yako, eh? Ndio maana hata ukuolewa kwa sababu uliogopa na ukalia, ukaona sasa handsome boy ameondoka. Wacha mimi niende na shughuli zangu. Kama hiyo takataka nayo haipo hapa, basi amekosa kumwona baba yake smart boy. Ha? Mimi yani wewe mimi ni mwanaume na nusu wewe, sitishiki. Nilikuwa nimekuja kumwangalia tu binti yangu, niangalie kama yupo hapa, niangalie kama amebadilika ama bado ni takataka kama takataka nyingine. Kama wacha niende kwanza, hata napoteza muda na nini hapa.
Simeon, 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 eh? Yaani ukifungua hiyo pua na huo mdomo kwa wakati mwingine, yaani iko kichwa ambacho nitakupiga utaokota kwa mwenyekiti wa kijiji. Au nijui sasa hivi mimi sifanyi mchezo tena, sifanyi mchezo na usinichezee. Yaani usije ukaniharibia akili yangu eti unajidai. Ya, sikiliza nikwambie wewe mzee, umesikia? Na usi unazeeka vibaya, unazeeka vibaya wewe mzee. Fanya utoke, fanya utoke, usinitafutie kesi, utaenda kulazwa mochwari.
Utalazwa mochwari kwa sababu watajua umekufa. Iko kichwa nitakachokupika, utazinduka siku ya 7.
Hii ni balaa blue pen. Balaa blue pen. Yaani nikajua huyu mwanamke baada ya miaka yote labda atakuwa amebadilika. Yaani kumbe ni mwenda wazimu vile vile. Haya, Mama Rebecca, kwaheri. Ha? Yaani we mwanamke, ndio maana ulibaki single miaka yote hiyo. Yaani hakuna hata mtu ambaye alitetemeka akaondoka na wewe. Japo nakuwa na huo weupe wa tambi za chemli. Tambi za chemli. Haya, wacha mimi niende.
Mdogo wangu, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema kweli kweli. Wacha nikwambie. Hey, leo nimepigiwa simu na Chantel sikuamini. Nikaenda ofisini kwake, nikamsikilize ni nini kitu ambacho anasema. Amekubali anakusaidia na shule utasoma mpaka utamaliza. Na guess what, mdogo wangu amenipatia kazi. Chantel amenipatia kazi jamani. Kumbe ulivyokuwa unasema huyu Imelda atakusaidia, ni kweli amekusaidia, ameongea na shangazi yake. Sasa inabidi ukamshukuru sana Imelda na pia ukamshukuru Chantel, kwa sababu bila Chantel mdogo wangu ulikuwa sijui, yani nilikuwa nimeshaanza kuchanganyikiwa. Mdogo wangu jamani, Mungu anatupenda. Mungu yani ametufungulia njia. Unajua nilikuwa nawaza na kupelekaje shule, yani nilikuwa nimeshaanza kuchanganyikiwa kabisa. Lakini Mungu ameonyesha mkono wake mdogo wangu. Kwa nini tusimshukuru? Kwa nini tusimsifu? Kwa nini tusimwabudu? Yaani ni jambo la kushangaza na la ajabu sana. Asante Mungu, asante sana, asante Mwenyezi Mungu. Hey, dada nilikwambia huyu mshangazi yake Imelda ana roho nzuri, atatusaidia kwa sababu Imelda huwaga anamsifia, anasaidiaga watu wengi. Angalia sasa dada, tumepata msaada dadangu. Sasa hivi mimi nakwenda kusoma dadangu bila hata kupigiwa kelele. Sio mama wa kambo, sio baba, sio nani ambaye ananipigia kelele. Nitasoma dadangu, yani nitasoma kwa uchungu na nitahakikisha kwamba sitopoteza hata kitu kimoja katika masomo yangu, na nitajitahidi hata niwapite na wale ambao walikuwa wananipitaga dadangu. Namshukuru sana huyu Chantel. Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki shangazi Chantel. Yaani nikikutana na shangazi Chantel nitamshukuru zaidi na zaidi. Mdogo wangu, Mungu ameshafungua milango. Sasa hivi ni wewe kwenda shuleni na kusoma, kujitahidi, kutia bidii, kutia nia. Nikwambie kitu mdogo wangu, usiwaze yale yote ambayo yalitokea kitambo cha nyuma huko, wala usiwaze yale yote ambayo tumeshayapita. Hayo tumeyavuka, hiyo ni mitihani ambayo tumeipita. Sasa hivi tunaendelea mbele, tunajipanga kwa ajili ya mambo ya baadaye, na hayo mengine hayo tuyaache nyuma kama yalivyobaki nyuma. Sawa mdogo wangu? Yaani mimi nimefurahi mdogo wangu kupita maelezo. Yaani leo naweza nikakaa nikala hata chakula kikaenda kwenye damu, kwa sababu yani nilikuwa na mawazo na nilikuwa sitaki kukuonyesha mawazo ambayo nilikuwa nayo. Yaani dada, mi mwenyewe nimefurahi, yani nimefurahi kupita maelezo. Nimefurahi dada, narudi shuleni kwa amani kabisa. Yaani nimefurahi dadangu. Yaani kupita maelezo dadangu. Sijui saa ngapi nitaenda kumshukuru huyo Imelda, sijui saa ngapi nitaenda kumshukuru shangazi Chantel kwa kuweza kutusaidia. Yaani dada, ngoja kwanza nikae kwanza nitulie, nipange mawazo yangu kichwani na nianze sasa kusoma. Nilikumisi Rebeka, nilimwambia shangazi yangu kila wakati nataka nimuone Rebeka, alikuwa ananipigia story huku. Na we mbona ulikaa sana kwenu? Au una wadogo zako wengine unawapenda na unipendi tena mimi? Rebeka, yaani ukaniacha mwenyewe hapa naangalia movie, wakati mwingine nakaa mwenyewe, shangazi anakuwa ametoka, baba ametoka, yaani nakaa tu mwenyewe. Tungekuwepo sasa wote tunakaa. Tukitoka tunaenda kule mazoezi, tunatembea tunatembea. Wewe. Yaani nilikukumbuka. Karibu tena. Yaani bosi Imelda, hata mimi nilikukumbuka. Yaani nilikukumbuka kweli kweli. Yaani kule nilikuwa nasikia tu nyimbo za makondoo, nyimbo za mbuzi, nyimbo za yaani kila aina ya mnyama, mara sijui vyura. Yaani ni turu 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 turu, hata sielewi. Nilipoteza direction. Nikasema sasa hapa inabidi nirudi mjini nikaonane na bosi wangu Imelda. Sasa si ndo nimerudi mjini. Unanionaje hapa? Nimekimbia kimbia hapa mpaka nifike. Shangazi kwanza yuko wapi? Amenunua madikodiko. Niende kwanza huko nikale madikodiko. Kwa sababu hapa unajua nilikaa katika kile kitreni, hata kitembei vizuri. Yaani kinakuja kwa upole.
Kinakuja kama kinatembea. Yaani mimi ningekuwa natembea ningekimbizana nayo, naikamata tu naikuta hapo. Hey, yaani wewe bosi Imelda hujawahi kupanda ka treni wewe. Ako ka train. Acha kabisa. Aaron naye alikukumbuka, alikuwa anakuulizia kila saa, anasema mbona utoki uendi mazoezi? Hey, na yeye anasema ametunga tunyimbo twake ili umsikilize, sijui aweke tunyimbo kwenye nyimbo yako ili muweze kusikiliza, mwende studio na yeye akarekodi. Yawezekana kipaji chake kipo. Hey, yeye anakilalia tu. Hey. Yaani sasa hivi ameanza kumtafuta superstar. Yaani ameanza kumtafuta msanii. Mi sitaki, sina kazi naye huyo Aaron. Mimi simtaki hapa, wala sina tena, sinisumbue huto tunyimbo twake. Akaimbie sijui ndugu zake huko, lakini mimi simpeleke studio. Kwanza Aaron, wacha nikwambie, hana hela. Mlinzi kirungu hana pesa. Yaani anakaa anatembea na kirungu asubuhi kucha, jioni kucha, mchana kucha. Yaani yeye ni kirungu tu. Yaani mpaka nipike ugali asubirie kidogo ale. Wakati wenzake wangekuwa na pesa angeenda kununua huko mavyakula matamu matamu. Kuna lile lichakula lile la mviringo kama chapati, lile litamu. Yaani linakuwa sijui limewekwa tumboga, sijui tunyama tu nini. Yaani hilo ndo nimelimisi. Hilo la kwanza la kwanza. Boss, hebu niagizie kidogo hapo. Nishtue nyongo kwanza. Nishtue utumbo. Damina, shikamoo. Na karibia kufunga ndoa yangu. Kwa hiyo ningependa kukualika katika harusi yangu na nitafurahi sana ikiwa wewe ni mmoja wa wafanyakazi wa hapa Joseph Enterprise kuweza kuhudhuria katika harusi yangu. Karibu sana dada Amina. Bora hata wewe umeamua kuolewa. Yaani bora hata, yaani kwa sababu wewe umetulia, ndio wanakusema vibaya kwamba ni mbaba sijui vitu gani. Lakini sasa angalia unaolewa Madam Kikoti na huyu Zabina Zamira wana kazi ya kuzunguka surututu surututu surututu, ni hizo sketi tu zinakwenda. Kaa mbali na hawa vizabina. Kaa nao mbali sana, watakuletea majanga ya moyo. Tena usiwakaribishe karibu na mpenzi wako huyo mume wako, Manake wanamtamani sana. Ukiangalia yule Madam Kikoti, hakuna hata mtu ambaye amewahi, hata sijawahi kumkuta hata amesimama mlingoti barabarani na mwanaume. Yaani ni yeye ni kwenda tachacha tachacha, anatembea kama mbaba. Huyu Zamira naye ni kuongea kama cherehani. Sasa huyo mwanaume gani anaweza kumvumilia mwanamke anaongea kama cherehani? Kaa nao mbali sana. Mimi nimefurahi unaolewa. Kila laheri. Kila laheri Andrea. Nashukuru dada Amina, na harusi yangu itakuwa ni baada ya miezi 2 inayokuja. Kwa hiyo nitafunga harusi na nitakuletea kadi ya mwaliko katika harusi yangu. Nashukuru kwa wosia wako na wala hata usijali, mimi nawatambua wote kwamba ni maadui zangu, lakini Mwenyezi Mungu atanisimamia na atanifanikishia jambo langu.